Moto umelipuka katika ghala la nishati ya petroli ya makampuni ya mafuta Mtoni Zanzibar, ambapo gari la mafuta limelipuka na kusababisha kifo cha dereva, huku chanzo chake kikiwa bado hakijajulikana. Mwandishi wetu Faruk Karim na taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Akizungumza na vyombo vya habari, kamishna mkuu wa jeshi la zimamoto na uokozi hapa Zanzibar, Kamishna Ali Abdalla Malimusi, ambaye aliongoza operesheni hiyo iliyofanikisha moto huo kutofika kwenye matangi makuu ya petroli, amesema hilo ndio lilikuwa jukumu alilochukua ili kuhakikisha moto huo unadhibitiwa.
Inaonekana kulikuwa na operation ya kuweka mafuta, hizo pampu mnazoziona hilo banda, hilo pipe ndio zinaingiza mafuta kwenye magari. Sasa nasema kunawezekana kumetokezea fault ya msuguano wa vitu, ikapatikana friction, ikapatikana chechea, ndio mara nyingi petroli inaweza kuwaka. Nimesema sifikirii kama atakuwa na uzembe, kwa sababu wana instructions zao pale, huwezi kuzungumza na simu hizi za mkononi, huwezi kuvuta sigara, kwa hivyo inawezekana tu kumetokea fault kama hiyo niliyoitaja.
Kaimu kamanda wa polisi mjini Magharibi, mrakibu mwandamizi Simon Pasua, ameelezea tukio hilo jinsi lilivyotokezea, huku mmoja ya shuhuda Omar Musa ameelezea hatua za haraka zinaweza kusaidia kuchukuliwa ambao moto huo usiweze kuzagaa. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa kamisheni ya maafa Zanzibar, Makame Khatib Makame, amesema serikali itatoa taarifa rasmi baada ya uchunguzi.
Inaweka mafuta katika tenki. Wakati inaendelea kuwekwa mafuta kwenye tenki, ukatokea moto na gari ile ikalipuka. Katika kulipuka huko, kuna dereva aliyokuwa na hilo gari anaitwa Hija Suleiman amepoteza maisha, na sasa hivi mwili wake umechukuliwa na umeenda kuhifadhiwa hospitali ya serikali Mnazi Mmoja.
Moto huo uliozua hofu kubwa katika maeneo ya jirani na depo hilo kusababisha barabara kuu kufungwa. Hata hivyo, wananchi wengi wameonekana kuridhika na utendaji na operation iliyofanikisha zoezi hilo lililofanywa na kikosi cha zimamoto Zanzibar kwa kuweza kufika kwa wakati. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.